Karibu dimbani mwanamichezo mwenzetu, karibu tuwe sote sako kwa bako. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, karibu tupige naye stori kuanzia sasa mpaka tutakaposema tumefika tamati. Mzee wa data, uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima bwana Cisco.
Ndio, karibu sana Data Sports.
Shukran sana. Shukran jazila.
Ndio bana, wakati huu kabla tujaendelea ni waombe radhi kwa sababu tunakwenda kuzungumza mchezo wa fainali kati ya Yanga na USM Alger.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niwaombe radhi kidogo watazamaji wa Data Sports, kwa maana upatikanaji wa mzee wa data ulikuwa mgumu kweli kweli mpaka tumempata toka mchezo wa fainali uchezwe. Mzee wa data alikuwa bize bize sana. Leo hii tumekupata kwa uchache tu tuzungumze, maana mengi yamezungumzwa na muda kidogo umepita.
Yeah. Of course. Yeah.
Yanga Afrika mbali na kukosa kikombe lakini wameshinda kule katika ule mchezo dhidi ya USM Alger. Sio jambo dogo.
Yeah.
Tulizungumza kabla ya fainali yenyewe kwamba USM Alger hawajawahi kufungwa katika uwanja wao wa nyumbani msimu huu katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio. Kabisa. Yeah.
Lakini sio kufungwa tu, hata kupata sare hawajawahi. Young Africans waliwezaje kutafuna huu mfupa mgumu kweli kweli?
Kweli.
Karibu.
Asante. Ni kweli USM Alger kuanzia hatua ya makundi mpaka hapo alipofikia, ni kweli walikuwa hawajawahi kutoa sare, walikuwa hawajawahi kufungwa.
Ndio. Ndio.
Sana sana kila aliyekanyaga alishia kufungwa. Baadhi waliofungwa, Marumo Gallants walifungwa 2-0, ASEC Mimosas katika nusu fainali wamefungwa 2-0. FAR Rabat ni vinara katika ligi kuu ya Morocco hapa tunapozungumza.
Ndio.
Botola ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika, ina pointi 175, inafuatiwa na ligi kuu ya Misri yenye pointi 169. Sasa vinara wao kwenye ligi kule ni FAR Rabat wakiwa na pointi 57, bado mechi 4 ligi ikamilike. Wakishikilia bomba vizuri wanatoa ubingwa.
Ndio.
Wamewapita hata wana fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika Wydad, wako nafasi ya pili na pointi 56. Raja Casablanca tunaoijua, si unajua?
Yes.
Raja ambayo yenyewe kwa viwango vya ubora wakati msimu unaanza ni ya tatu kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Wenyewe kwenye ligi kuu ya Morocco Botola sasa hivi wako nafasi ya 6. Tena wameachwa kwa pointi 21 na FAR Rabat. Yaani wameachwa na pointi 21. Kumbuka mechi bado 4 ligi kuisha, manake Raja hawana matumaini ya kuikamata kabisa FAR Rabat.
Ndio.
Isipokuwa labda Wydad ambao wao wa pili. Tena FAR Rabat naifafanua vizuri kidogo na maana yangu.
Ndio.
FAR Rabat wamefunga mabao 45 lakini wao wameruhusu mabao 17. Wydad ya pili wamefunga mabao 39, wameruhusu mabao 19. Kwa hiyo unaona hapo hata tofauti ya mabao, goal difference, Wydad wameachwa mno na FAR Rabat kwa sababu FAR Rabat ndio hivyo mabao 45 wameruhusu 17, wana mabao mengi wameruhusu machache. Wydad wana mabao machache kulinganisha na FAR Rabat kwa sababu ni 39, sita pungufu ya FAR Rabat, lakini wamefungwa mengi zaidi 19, mawili zaidi ya FAR Rabat. Sasa wa FAR Rabat niloelezea vyote hivi, wao walivyoenda kukanyaga kwa USM Alger wakala 2-0. Upo?
Okay, nipo.
Umeshaona? Lakini kuna Saint Eloi Lupopo ya DRC walikwenda wakala 3-0. Umeshaona?
Ndio.
Wakenda Al Akhdar ya Libya ile ambayo iliitoa Azam katika hatua za awali za kombe la shirikisho. Wao wakala 4-1. Sasa Yanga wameenda tena mechi ya fainali.
Umemsahau Marumo naye.
Marumo nimeshasema amefungwa 2-0.
Naye alienda kala mbili, yes.
Kina Mwamba Ranga Pineli Chivaviro alikula 2-0 pale kama wamesimama.
Kina Ngema.
Selimpilo Ngema, yes, na kina Shepo Gumede walikula pale 2-2 na kipao Washington Arubi, sio?
Yes, ndio.
Sasa Yanga wameenda pale katika mechi muhimu zaidi ya msimu kwa USM Alger wakiwa na mashabiki, kwa mujibu wa takwimu zilizopo zinasema walikuwa around 64,000, sawa?
Ndio.
Wameujaza uwanja ule unaitwa Julai 5, sio? Uwanja wa Julai 5 wamejaa, mechi muhimu sana ya fainali. Halafu Yanga kutoka Tanzania wanakwenda wanashinda 1-0. Ulikuwa na haki ya kuuliza kocha Nabi na timu yake walikuwa na uchawi gani? Hakuna uchawi, ni ufundi na mbinu.
Okay.
Alimsoma mwalimu Abdelhak bin Chikh ambaye kwa kukumbushia tu watazamaji wako, huyu Abdelhak bin Chikh alisimamia RS Berkane wakati inacheza dhidi ya Wydad Casablanca katika Super Cup. Unajua Afrika, bingwa kombe la shirikisho taratibu za CAF na bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika huwa wanakutana, linaitwa Super Cup hilo kombe lake.
Ndio.
Hilo kombe hilo RS Berkane walikutana na Wydad. Wydad walikalishwa. RS Berkane walikuwa na mwalimu Abdelhak Benchika ambaye USM Alger ndo akamchukua. Upo. Kwa hiyo sio kocha wa mchezo, ni kocha wa mbinu hasa. Lakini akakutana na Nasreddine Nabi, Mtunisia huyu, kocha anayefundisha Yanga ambaye ameshaipa Yanga ubingwa mara mbili mfululizo katika ligi kuu ya bara.
Ndio.
Ashaifikisha katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambalo analitetea kwa sababu msimu uliopita walilitwaa pia.
Ndio.
Ehe, alishinda vipi?
Yes.
Narudi kwenye swali lako baada ya maelezo yote haya.
Ndio.
Iko hivi. Kocha Abdelhak Benchika, ni vizuri tukakumbushia kikosi chake kabla ya kuona namna gani Nabi uwanjani alichokifanya mpaka akawawini wa jamaa, hasa baada ya kupoteza kwa Mkapa kwa kufungwa 2-1.
Ndio.
Wengi walitabiri Yanga wanaenda kula nyingi. Sio tu wanafungwa, watafungwa nyingi.
Ndio.
Wengine walisema 5, wengine 6, kwa sababu tu kama USM Alger wamekufunga kwako 2-1, basi kwao watakupiga nyingi zaidi. Mwalimu Abdelhak Benchika kwenye kikosi chake alikwenda na mfumo mama ambao Yanga pia huwa wanautumia, ni mfumo mama wa 4-2-3-1. Ijapokuwa Nabi amekuwa akinyumbulika kulingana na mahitaji ya mechi. Alipanga namna hii. Golikipa wake kama kawaida Osama Ben Bolt, lakini namba 2 manake katika ile 4-2-3-1, namba 2 kama kawaida Saad Redwan, namba 3 hapa ambaye namba 12 mgongoni, hapa tunazungumzia Haitham Lusif, alicheza namba 3.
Okay. 2 3 1, ndio. Ndio.
Alafu katikati hapa walikuwa pacha kiuchezaji, namaanisha Zinedine Belaid ambaye ni mgongoni, yeye huwa ni nambari 4, Zinedine Belaid namba 4 mgongoni, Zinedine Belaid.
Ndio.
Halafu hapa alikuwepo Adem Alilet nambari 21 mgongoni.
Ndio.
Halafu mbele yao kulikuwa na viungo wawili. Hapa nazungumzia Osama Chita lakini pamoja na Islam Merili. Sawa.
Ndio.
Lakini katika tatu yake sasa ilikuwa mbele hapa, mbele ya hawa viungo wawili, hawa watatu hapa. Siku hii hapa alimpanga kwa mara ya kwanza, kuna mtu anaitwa Merba namba 15 mgongoni.
Ndio.
Huyu Osama Chita yeye ni nambari 6 mgongoni. Halafu mwenzake hapa Islam Merili namba 8 mgongoni.
Ndio.
Namba 8 huyu namba 6 Osama Chita namba 6. Sawa. Ndivyo alivyopanga namna hii hawa viungo wakati. Halafu huku siku hii alibadilisha kidogo.
Ndio.
Tumisang Orebonye kwenye kwanza alianzia kulia. Kumbuka siku zote huwa yeye anaanzia kushoto, namba 31, mchezaji wa kimataifa wa Botswana, nambari 31 mgongoni. Tumisang Orebonye ndo alikuwa kulia hapa.
Yes.
Halafu kushoto Khalid Busiri ambaye huwa anaanzia kulia, siku alimweka hapa kushoto. Ana maana yake utakuja kuona. Busiri namba 23 mgongoni. Khalid Busiri ndio mwenye mabao mengi, mabao 4, sio?
Ndio.
Wakati akienda kwenye mechi hiyo. Lakini center forward hapa kama kawaida Ayman Mahias mgongoni namba 18 ndo alicheza hapo.
Ndio.
Hiki ni kikosi cha kocha Abdelhak Benchika. Huyu namba 19 Saad Redwan. Huyu namba 12 hapa tunazungumzia Haitham Lusif.
Yes.
Lakini huyu Osama Ben But ni nambari 25 mgongoni. Hiki ndio kilikuwa kikosi chake.
Yes.
Sawa. Nadhani tupange na Yanga sasa Alafu kuonyesha ilivyokuwa.
Yes, karibu. Ndio.
Kwa Yanga bwana, Mwalimu Nabi siku alikuja tofauti. Hakupanga mpango, kuja na mtindo wake mama, mfumo mama ambao unafanana na USM Alger wa 4-2-3-1. Badala yake yeye alikuja na 3 kama ifuatavyo, utaona 3-4-3 ambayo ilikuwa namna hii. Kipa Djigui Diarra kama kawaida, si ndio eh? Halafu pembeni huku baada ya kuwapanga baada ya Djigui Diarra hapa alikuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, sawa eh?
Ndio.
Halafu alikuwa na Ibra Baka, si ndio? Huyu Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa kati, kwa sababu nakwambia tatu eh? Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Baka walikaa namna hii, si ndio? Lakini mbele yao sasa alikuwepo kuna mtu hapa anaitwa Dickson Job. Maanake Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibra Baka. Najaribu kuweka vizuri hapa. Tumeshaelewana vizuri. Halafu kushoto hapa akawepo Juma Shaban. Kulia Juma Shaban. Kushoto alikuwepo Lomalisa Mutambala.
Ndio.
Alipanga namna hii, si ndio? Lakini hapa mbele hapa akamweka, akaja kuwaweka hapa, maanake hapa mbele aliweka tatu kwa maana Mayele, Alimweka Musonda, alimweka Kisinda kwa mtindo wa namna hii. Lakini hapa kati aliwaweka, kuna mtu anaitwa Mudathiri Yaya basi make alipanga 3 4 ilikaa hivi.
Mudathiri. Ndio.
Sorry, najaribu kuweka vizuri hapa. Inaweza sifanane sana lakini waelewe tu picha watazamaji wako. Ilikuwa namna hii. Nadhani inaonekana hapa eh? Kwa maana ya 3 4 4, lakini iliyokaa kama shape kama ya kalai fulani hivi.
Kama tumbo hivi.
Yes, kama tumbo hivi.
Yes.
Hivi. 3 4 3. Na tatu yenyewe ilikaa kama inverted V ya mbali namna hii. Katikati hapa aliacha peupe, ana maana yake. So unaona mfumo aliokuja nao. 3 4 3. Si ndio? Ndivyo alivyopanga hapa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anajua hapa hataki vurugu na kina Benchi, kina Osama Chita, kina huyu hapo nani hapa tunamzungumzia huyu Merba, kina Islam Merili. Manake siku hiyo Benzaza alianzia nje, kama unamkumbuka Ibrahim Benzaza namba 14 alianzia nje. Sasa lakini katika kucheza sasa, hapa ndo muhimu zaidi.
Ndio.
Kwenye kucheza Mwalimu Nabi wachezaji wake walikuwa kama ifuatavyo. Fiston Kalala Mayele alisogea mbele hapa. Sawa. Kennedy Musonda alikuja hapa kwa mbele naye. Yaani mbele ya nani?
Ya Fiston Kalala.
Fiston Kalala Mayele.
Yes.
Japo yeye ni winga wa kushoto. Nani Kisinda, Tuisila Kisinda ndo alikuwa anatokea kulia. Yeye alikuja alikuwa anaishi hapa. Kwa hiyo hapo unaona mbele hapo alikaa namna hii. Si ndio? Lakini huyu ni Juma Shabani. Juma Shabani na Dickson Job walikuwa kama na gundi hivi, wako pamoja pamoja hivi. Nitakwambia ni kwa sababu gani. Sawa. Halafu Mudathiri Yaya Abbas alikuja hapa, halafu Salum Abubakar Shwaboy alisimama kwa hapa. Walikaa kama namna hii. Halafu Lomalisa Mutambala yeye alikuwa avuki. Hapa nazungumzia hizi ni average position kwa watazamaji wako.
Ndio.
Ni kwamba nafasi kwa wastani walivyokuwa uwanjani.
Okay.
Maana mwingine kuuliza, mbona kuna wakati Mayele alimuona kulia au Musonda alimuona kushoto au nyuma.
Kushoto.
Hapa nazungumzia wastani kwa mechi nzima walionekana vipi ukiwapanga katika shape ya uwanja.
Okay.
Umeona eh?
Ndio.
Halafu Bakari Nondo Mwamnyeto akawa anakuja kwa mbele hapa na Ibra Bacca anakuja maeneo haya.
Yes.
Walikuwa wanakaa namna hii. Mwingine atauliza kwa nini? Manake Juma Shabani alivyopangwa, matarajio ni kwamba atakuwa anakuja amimine maji. Lomalisa Mutambala the same, afanye vivyo hivyo ili kuongeza mashambulizi, kuongeza mapana ya uwanja, ili kumpa nafasi Kennedy Musonda anapoingia ndani na Kisinda ingie ndani, wao ndo akapige crosses, kwa sababu ishajulikana USM Alger kwenye crosses huwa wana udhaifu katika kuzicheza, wanajichanganya, si ndio? Tutakuja kuona. Maana hata bao lilofungwa kutokana na penalti ilikuwa ni cross ambayo walijichanganya kucheza, Saad Redwan akasababisha hiyo penalti, si ndio?
Ndio.
Kwa nini Juma Shaban na Dickson Job walikuwa pamoja hivi badala ya Juma Shabani kuonekana naye mbele kama alivyokuwa Lomalisa ambaye alikuwa walau anakaribia hapa kwenye mstari wakati ya uwanja? Ni kwa sababu Bwana Cisco na watazamaji wako, mipira hii, mechi hizi zinachezwa kwa mbinu sana kwa timu zinazofika hatua hii. Yanga hasa kupitia benchi lao la ufundi likiwa na video analyst Yusuf Khalil, walishaisoma USM Alger wakagundua janja yao katika kushambulia. Mara nyingi wao mashambulizi yao 43% huwa wanapita huku upande wa kushoto, ambako huyu Haitham Lusif huwa hafiki huku, maana aendi kumwaga maji, kwa sababu kabla fainali hii ya hata kabla ya kwa Mkapa alikuwa amepiga cross mbili tu, ila kazi hii anaifanyaje? Ni kwamba akifika hapa anapiga mpira. Kwa hiyo hahesabii kwamba anafika huku alafu apige kati. Sisi tunaelewana vizuri na watazamaji wako, si ndio?
Yes.
Yeye maeneo yake mara nyingi anaishi hapa na tutakuja kuonyesha. Lakini wengine pia huwa wanajaa upande huo kuja kuzipiga hizo cross ili igombaniwe huku. Kwa hiyo 43% walifanya hivyo walipocheza dhidi ya FAR Rabat wakashinda 2-0 kwa mabao yote ya kona.
Ndio.
Wakapiga tena 43% mipira wakapitisha huku wakashinda 2-0 dhidi ya ASEC Mimosas kwao. Tumeshaelewana? Sasa Yanga kwa kulijua hili wakamweka Juma Shabani kwa kazi mojawapo ni kwamba akienda yeye ni mzuri kupiga cross, lakini kuna Dickson Job ambaye ana nidhamu kubwa ya kuzuia zaidi kuliko kupanda. Lakini kwenye kucheza wakajikuta kwa wastani wako pamoja. Why? Ni kwa sababu ya kuzuia hizo crosses kwa asilimia 43. Tumeshaelewana?
Yes.
Na kwingineko ilikuwa kama unavyoona. Maana yake ni kwamba Musonda akija mbele awaongezee pasua kichwa ufikiri mabeki wa USM Alger kina Aden Alilet, kina Zinedine Belaid ambao huwa wanajichanganya changanya katika kucheza. Sasa walitoe pasua kichwa watu wawili ambao huyu Musonda naye ana qualities za center forward, japo alikuwa anatokea pembeni. Kwa matokeo yake alikuwa anakuja hapa, maana yake hapa alikuwa kama wanashambuliaji wawili fulani hivi. Sijui tushaelewana vizuri.
Yes.
Sasa na wao ilikuwa vipi? Labda nije upande huo kidogo.
Yes, karibu.
Wao cheza yao hii pamoja, unaona hapa ni 4 2 3 1. Mahias ndo alikuwa anakuja mbele huko. Sawa?
Ndio.
Halafu unamwona huyo Tumisang Orebonye.
Orebonye, yes.
Hapa anaonekana ni winga kulia.
Wa kulia, ndio.
Kwa wastani alikuwa anakuja kucheza hapa. Kwa alikuwa na move up hapa. Muangalie winga wa kulia huyu. Unaona jenje jenje yao. Unamwona Khalid Busili huyu hapa namba 23. Yeye ambaye kwa kawaida huwa anatokea huko alafu anaingia ndani anakopa pale kama mshambuliaji msaidizi.
Ndio.
Kwenye mechi hii hapana, alikuja hapa. Sawa? Yaani alitoka hapa akaja hapa.
Ndio.
Sawa? Halafu unamwona huyu Merba, yeye alikuja akakaa hapa. Alikuja hapa. Upo. Halafu huyu Saad Redwan akaja hapa. Manake watu watatu walikuwa maeneo haya. Hapa. Alitoka huku kwake akaja hapa. Watu watatu hapa.
Ndio.
Huyu unamwona Osama Chita. Osama Chita alikuja hapa. Kama huku kwa wastani kaja kusimama maeneo haya. Halafu huyu Islam Merili akaja kukaa mbele yake hapa. Upo. Huyu Haitham Lusif akaja maeneo haya. Sawa eh?
Okay.
Halafu Alilet Zinedine Belaid yeye akaja hapo. Alafu Adem Alilet yeye akaja hapa.
Ndio.
Kwa walikuwa wanacheza kwa wastani wa namna hii. Kwa nini wanafanya hivi? Baada ya kuona huku kugumu, huku kuna Juma Shabani, huku kuna Dickson Job. Kumbuka hizi timu huwa zinasomana.
Okay.
Matokeo yake walichofanya, na wanajua huku kuna mtu anaitwa
Lomalisa Mutambala.
Lomalisa Mutambala, namba 13 mgongoni, sio?
Yes. Ndio.
Ni mzee wa kuja kumwaga maji sana sana. Walichofanya kaona wampige breki mashambulizi zaidi wapeleke huku. Kama unakumbuka vizuri na mtazamaji wako, kuna wakati Lomalisa Mutambala alikuwa kama anatia huruma.
Yes.
Kila akigeuka wamekuja, wamekuja na wanakuja tena. Kilichotokea mashambulizi, unakumbuka ilikuwa huku mara nyingi kushoto kwa USM Alger. Tena hadi kipa naye position yake ya kukaa katikati kwa wastani alikuwa maeneo haya. Sawa.
Ndio.
Badala ya kupeleka sasa mipira huku asilimia 43, unajua kilichotokea? Huku mechi nzima walipeleka mipira kwa asilimia 38.2.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Halafu huku hapa katikati hapa mashambulizi walipeleka kwa asilimia 21 mechi nzima.
Ndio.
Hapa 32 38.2, halafu huku sasa kulia wakapeleka, ambako kulia kwao kushoto kwa Yanga walipeleka kwa asilimia 40.8.
Kushoto kwa Yanga, yes.
So 40.8, sawa eh?
Ndio.
38.2, halafu hapa 21, sawa?
Ndio. 21.
Kwa sababu hapo ukipeleka hii inakuwa 39 na 21 hapa inakuwa 40, 80, 60 na hii 40 100, asilimia hizo.
Ndio.
Hizi 40.8 ndio mashambulizi yao walipofanya.
Ndio.
Na Yanga je? Yanga sasa kwa arrangement hii wakapeleka huku kwa Juma Shabani mipira mashambulizi walipeleka kwa asilimia 34.5 asilimia.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Halafu hapa katikati hapa kwa jumla mashambulizi walipeleka kwa asilimia 17.7.
Ndio.
Sawa? Ila balaa kwao lilikuwa huku kushoto huku. Kushoto ama bwana walipelekewa mashambulizi kutoka kwa Yanga kwa jumla ya asilimia 47, sawa nukta 8.
Ndio. Ndio.
Haya ndo mashambulizi ya jumla ya Yanga.
Ndio.
Kivipi? Ni kwa sababu wao wakati wamerundika watu huku ili wa concentrate kuja kumpiga pressure Lomalisa na Yanga kwa upande huo, manake walijitahidi kufanya mechi iwe right sided, yani upande wa kulia zaidi kwa wao na left sided kwa Yanga. Matokeo yake ilibaki fire pia kwao. Wao walishambulia zaidi kwa asilimia 40.8, lakini wakashambuliwa kwa asilimia 47.8. Hapa sisi tumeelewana bwana Sisco?
Yes.
Kilichotokea mwisho wa siku, Yanga mechi hii walichoamua ni pamoja na kutumia silaha yao kubwa katika msimu huu chini ya kocha Nabi, umiliki wa mpira.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wanajua wakiendana kwenye vimo hawa mabwana kwa kikosi walichoanza wenye urefu usiofikia futi 6 ni Tumisang Orebonye ambaye alikuja kucheza hapa, ana urefu wa futi 5 inchi 5, lakini ni pamoja na Haitham Lusif, huyu hapa namba 12 mgongoni, urefu wake ni futi 5 inchi 10.
Ndio.
The rest waliobaki wote futi 6 kwenda juu.
Okay.
Sawa.
Ina maana wachezaji wawili tu pekee.
Wawili tu.
Okay.
Kwa sababu yule unakumbuka alikuwa anaongezeka watatu, Ibrahim Benzaza hayupo. Kimeingia chuma kingine kinaitwa Merba, lakini kilikuja kutoka. Alikuja kutoka Merba, alikuja kuingia Abdurrahman Mezian namba 10 baada ya dakika 45 kwa ajili ya kuongezea, kwa sababu alionekana kama kuchemsha. Unajua mechi kadhaa kucheza, pengine mechi fitness ya kuwa nayo. Nazungumzia huyu hapa, huyu Merba namba 15 mgongoni, alikuja kutoka.
Ndio.
Sasa Yanga, unajua unapocheza na watu ambao vimo kwa ujumla wamekuzidi, njia pekee ni kutambaliza mpira chini, boli litembee kama anavyosema kocha Juma Ramadhani Mgunda wa Simba, si ndio?
Ndio.
Kwa Mkapa walipata shida kidogo, kwa sababu kulitembeza boli chini walikumbana na mazingira, hali ya hewa ilikuwa ya mvua mvua. Mvua kwenye uwanja wa Mkapa hauruhusu mpira utambae chini, kama unakumbuka vizuri. Yanga wakawa na wakati mgumu. Tunaposema Yanga walisumbuliwa na mvua kwa Mkapa ni kwa sababu hii, sio nyingine. Kwa sababu ukiupeleka sasa mpira juu ambako ndio inapaswa kucheza katika mazingira ambayo mpira utambai chini, unawafuata USM Alger ambao wana vimo vingi virefu. Sisi tumeelewana vizuri? Sasa kwenye uwanja ule waliocheza, uwanja wa Julai 5, mvua siku ile haikuwa na shida kihivyo kuzuia mpira usitambae chini. Sawa. Kwa hiyo Yanga walienjoy zaidi katika kutumia uimara wao sasa wa kumiliki mpira zaidi, kwa sababu Yanga wanapoamua wao miliki mpira katika msimu huu wanakuwa wakifanikiwa hivyo, na mara nyingine hata wanapofungwa bado wanamiliki mpira. Kwa mfano mechi ya ufunguzi kwenye kombe la shirikisho, mechi yao ya kwanza dhidi ya US Monastir, Yanga walipigwa 2-0 uwanja wa Rades kule Tunis. Walipigwa 2-0 lakini walimiliki mpira asilimia 59. Kwa Mkapa hapo wakati wanafungwa 2-1 na USM Alger, Yanga walimiliki mpira asilimia 65. Sasa wakaona kule silaha nyingine mojawapo ni kumiliki huo mpira, kwa sababu mabwana ni warefu, ukipitisha mpira chini walau kidogo unaweza ukagain advantage, ukawa na faida. Kwa hiyo hilo Yanga walilifanya, ambapo walimiliki mpira kwa asilimia 54 na wapo ugenini. Upo.
Ndio.
Walipiga pasi 334 kwa ujumla mechi nzima dhidi ya wenyeji ambao walipiga pasi 277.
Okay.
Na kama unaona hapa walivyojipanga ni kwamba nyuma kwa ngapi? Nyuma mstari wa katikati ya uwanja. Moja, Baka, Mwamnyeto, Dickson Job, Juma Shabani, wanne hao.
2. Ndio. 5.
Huyu ni Mudathi Yaya Bas alikuwa kwa hapa, Shuaboi, Lomalisa Mutambala.
Shweboy 6. Lomalisa 7.
7. Anytime wakishambuliwa ni rahisi sana kwao kurudi kwenye nafasi, kurudi kuongeza wingi, na wanakuwa very close kwa ajili yani, na huyu naye anashuka Kisinda. Kwa hiyo kiasi kwamba wanafanya umbali kati ya mchezaji na mchezaji unakuwa mdogo, ndio hiyo wanasema kuwa compact, sio? Kwa hapa katikati, lakini line ya ulinzi moja na line nyingine nazo zinakuwa kwa karibu zaidi, ili kuhakikisha kwamba mazingira ya wao kufunga yanakuwa hayapo, japokuwa pengine wanafika.
Ndio.
Hao wana walifika wakapiga mashuti 16, lakini katika 16 yaliyolenga lango yalikuwa matano, na katika hayo matano mojawapo ndio lilikuwa lile la penalty alopiga Zinedine Belaid katika dakika 58, akacheza Djigui Diarra. Penalty dakika 58 ikapigwa dakika 59. Akacheza Djigui Diarra, mpira ukarudi ukamkuta Ayman Mahias, akapiga tena, Djigui Diarra akacheza tena, kama unakumbuka vizuri. Si ndio? Lakini Orebonye alijaribu mara mbili, Busiri alijaribu mara moja. Djigui Diarra alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Aliwabania, na ndio maana mwisho wa siku alikuwa man of the match katika mechi hii. Lakini Yanga walipiga mashuti mangapi? 7.
Ndio.
Katika mashuti 7 ni matatu ndio alilenga lango likiwemo bao. Lakini miongoni mwa mashuti yaliyolenga lango yanakumbukwa vizuri ni pamoja na lile ambalo Mwamnyeto Alimnyang'anya mtu mpira, alipounyang'anya kutoka upande huu akapiga kwa nani? Kwa alikuwa ameingia ndani huku nani? Kennedy Musonda. Ilikuwa dakika ya 49. Akapiga shuti lakini likachezwa na kipa Osama Ben But. Alijuta sana, alionekana akijuta sana kwa sababu Mayele by then alikuwa ameshafika katika eneo nzuri akiwa peke yake. Yeye angemuona tu angempigia. Mayele alikuwa na nafasi kubwa ya kufunga. Kama unakumbuka vizuri dakika 49. Dakika 48 kuna movement fulani mpira aliunasa huku nani Shwaboy. Shwaboy na alimpa nani? Alimpa, alikuwa katika upande huu alikuwa Dickson Job amepanda huku, kafika huku, alipasiwa. Dickson Job alipopata kampigia Mudathir Yahya Abbas, alikuwepo sehemu hii. Mudathir Yahya Abbas akampa Mayele. Mayele hii ilikuwa dakika 48. Mayele akausogeza kidogo, akapiga shuti zuri sana lakini Osama Ben But akalicheza. Haya nakumbuka kati ya mashuti ambayo alilenga lango mawili, ukiondoa lile la penati ambayo ilipigwa kwa ufundi sana na Juma Shabani.
Mashabani.
Kwa hiyo mwisho wa siku hao mabwana kila wakishambulia Yanga walikuwa wako smart katika kurudi nyuma na kuzuia kama nilivyotoka kuonyesha, kwa sababu wanakuwa wengi katika kuzuia, lakini hata walipofika basi kipa Djigui Diarra alikuwa kwenye kiwango bora. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga walipata ushindi waliostahili, na alichowini Nabi ni mbinu hizi alizotumia katika kuwa contain, kuwazidi, kuwafunika wachezaji wa USM Alger. Mwisho wa siku wakapata ushindi huo ambao hakika wanastahili pongezi, kwa sababu zipo nyakati kadhaa ambazo wachezaji walikuwa wanajaribu kutolewa nje ya mstari na wenyeji, kwa maana ya ball boys wale wakota mipira ambao wengi wao ni wachezaji wa timu ya vijana watoto wa USM Alger ambao bila shaka walipewa maelekezo. Wakizidiwa wanarusha mipira miwili miwili mitatu uwanjani, ambao kikanuni hauwezi mpira kucheza, inabidi usimamishwe, itolewe mingine, ubaki mmoja. Wakati wakifanya hivyo wachezaji wao wanapata kupumua, maana hali ni ngumu kwao.
Ilikuwa tete, ndio.
Lakini wakati mwingine Yanga akiwa wanataka kushambulia, mafataki yanapigwa, moshi unaanikiza uwanja, mechi haichezeki. Referee Ibrahim yule raia wa Libya inabidi atulie kwanza, moshi uishe ili mechi iendelee kuchezwa. Lakini pamoja na mazingira yote hayo, Yanga hawakutolewa kwenye mstari. Wachezaji naelekea waliandaliwa vizuri sana kifikra, kimwili na kila kitu, kuhakikisha kwamba vituko vyovyote haviwaathiri na kuwatoa mchezoni. Mwisho wa siku wakapata ushindi waliostahili, ushindi mzito na wa kihistoria mwingine tena kaskazini, kwa sababu Yanga msimu huu pia walishawahi kushinda dhidi ya Club Africain katika playoff za kuingia hatua ya makundi kombe la shirikisho. Hivi ndivyo Nabi alivyofanya, kama ulivyosema. Nimechelewa kidogo kweli, majukumu mengine alinichelewesha, lakini at least kwa sababu umeshaomba radhi watazamaji kwamba imechelewa, sababu ni kweli ni mimi nilikuwa na mambo mengine, majukumu si vizuri sana kueleza sana kwenye Data Sports ambao mruhusu bla bla, lakini ndani ya uwanja mambo ndio yalikuwa hivi, kwa sababu mwisho wa siku pamoja na Yanga kumiliki sana mpira, lakini walikuwa smart zaidi hata kwenye pasi ndefu. Yanga walipiga pasi ndefu 85. Kwa maana kwamba kuna wakati wa mabwana akiwa huku zinapigwa ndefu kama ile iliyopigwa na Mwamnyeto kwenda kwa Musonda dakika 49.
Okay.
Wao walipiga pasi za namna hiyo 77, zile pasi ndefu. Lakini Yanga katika pasi hizi walizopiga wao 334, 157 walizipiga huku, pasi 157 walizipiga huku kwenye upande wa USM Alger.
Eneo la USM Alger.
Ila USM Alger hawakuwa vibaya, nao huku walipiga pasi 175 kati ya pasi 277 walizopiga. Nisiwamalizie bando watazamaji wako unless labda kama kuna jambo lingine, lakini kwa uwanjani kwa ufupi mambo yalikuwa hivi.
Na mimi nilitaka tu kwa ufupi.
Okay, basi inatosha.
Nakushukuru sana.
Shukran jazilan.
Asante sana.
Bye.
Yes.
Haya.
Ni Ramadhani Mbwaduke huyo, mzee wa data. Umepata kusikia mambo yalivyokuwa uwanjani Yanga Afrika alivyofanikiwa kupata goli moja na kuvunja historia ya msimu huu kwa wenyeji USM Alger ambao hawakuwahi kufungwa kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali wakakutana na Yanga. Sio kufungwa tu, hata draw hawakuwahi kupata, lakini Young Africans wakasema haiwezekani, wacha sisi tuvunje historia ambayo umeiweka. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Bwana James. Ramadhani _Mbwaduke ndiyo ambaye nilikuwa naye hapa. Fanya hivyo Instagram ili uweze kupata taarifa bora kweli kweli za Ramadhani _Mbwaduke. Mimi Cisco J _5. Kwa heri.